Na mtazamaji wa Bienve TV, kama walivyosema wahenga, maisha bila kazi, bila shughuli hayawezi kwenda. Leo ni siku nyingine ambapo unakuja kukutana katika masuala yale yale ya kipindi cha maisha yetu, ambapo tupo katika mtaa mwingine tofauti sana, na leo tumebahatika kutembelea katika eneo moja ambalo lina saluni inayoitwa Titi's Beauty Salon ambayo inasimamiwa na sister yetu kwa jina maarufu kama Titi, ambayo tutakuja kupiga naye story mbili tatu, namna gani vipi maisha yanavyosonga katika kazi ya kila siku. Lakini sanjari na hayo, tutakuja kupiga story vipi mafanikio yake, lakini pia changamoto mbalimbali anazokumbana nazo. Nyuma kamera amesimama Kabaisa Mpakistani, mbele ya kamera yuko Gustavo Abubakar Meki Mtaliban. Ni kusiwa ambatane nasi mwanzo mpaka mwisho katika kipindi chetu cha maisha yetu.
Bienve TV.
Unavyoona mkono wangu wa kulia, sister mwenyewe ndo ambaye anaendelea kufanya kazi za mikono, kusuka na mambo mengine kama hayo ambayo unaendelea kuyafuatilia kupitia runinga yako popote pale ulipo. Mimi ni Gustavo Abubakar Meki Mtaliban, nyuma kamera yupo Kabaisa. Dada, habari za asubuhi?
Salama kwema.
Safi kabisa. Nani unaitwa hivi?
Naitwa Titi Beauty Salon.
Okay. Tunaomba utupe story namna gani umefikia mpaka kuanza kazi hapa ya saluni.
Kazi yangu ya saluni nilianzaga na mtaji mdogo sana, kama vile shilingi 30,000. Nikaanza jitahidi kusuka mitaani mitaani. Baada hapo nikafungua saluni yangu hapa D1, ndio ambapo ninapofanyia kwa kazi.
Okay. Katika kazi hapa vipi, kuna support yoyote kutoka kwa wanafamilia ama ni nguvu kazi zako peke yako?
Hamna, hakuna support yoyote ile, mimi mwenyewe tu na nguvu zangu.
Okay, hivi katika kazi hapa ni akina nani ambao unashirikiana nao ili kufanya kazi iweze kusonga mbele zaidi?
Watu ambao nashirikiana nao ni hao ambao natumika nao ndani na mimi mwenyewe kwa juhudi zangu na bidii yangu ambayo ninao kwa ajili ya kikazi.
Ni mitindo ipi ambayo ninyi kama ninyi mnaisuka katika saluni hapa?
Yaani hapa sisi tunasuka mitindo aina zote zile ambayo unahitaji wewe mwenyewe mteja wetu. Na hapa tunasuka kwa usafi zaidi, yani kwa ubora zaidi ya kazi. Tunasuka kama vile dread, yebo, njia tatu. Yaani tunasuka staili nyingi kweli, yoyote ile ambayo utakayotaka unakuja kuikuta hapa hivi.
Vipi, wanaume nao wanaruhusiwa kusuka au vipi hapa kwenu?
Ndio, hapa tunasuka hadi wa kiume. Tunawasuka dread, tunawakunja, tunawatengeneza vizuri. Kuna baadhi ya wasanii ambao tumesha kuwatengeneza hapa hivi. Wapo tu.
Katika kazi hapa ni mambo yapi ambayo unaendelea kuyazingatia ili kufanya kazi yako isonge mbele?
Mambo ambayo mimi nazingatia, cha kwanza mimi nazingatia kwanza muda wa kufika hapa kazini kwangu. Cha pili mimi nazingatia wateja wangu, yani nawapatia huduma nzuri kabisa. Ndio ambayo mimi nazingatia mahali hapa hivi.
Nafikiri hakuna kazi ambayo inakosa maendeleo na vitu vingine kama hivyo hapo. Vipi katika kazi hapa? Maendeleo katika kazi hapa za mafanikio ni yapi zaidi?
Mafanikio na hela vile gisi ninavyoendelea hapa, kama vile nikisuka wateja wawili watatu, zile hela nazichukua naenda tafuta biashara vingine kwa ajili ya kuendeleza mahali hapa hivi. Ndio mafanikio ambayo nipo, na kwa sasa hivi nimeshakuwa na mafanikio mazuri kweli. Gisi tulivyoanza ndio tulivyoanzaga, bado tulikuwa tumeanza anza hivyo, lakini kwa sasa hivi tumeshakuwa na mafanikio mazuri.
Vipi? Unajua kuna wateja wengine wanakuwa ni pasua kichwa. Kwa upande wako vipi?
Tena ndio wengi kabisa. Yaani waga wanafika hapa wanatupasua kabisa, lakini mimi kama vile mimi msukaji waga nabembeleza sana wateja wangu, na waga najua gisi wateja walivyo, waga nawabembeleza kwa kiasi kikubwa kabisa. Na waga nawapa huduma nzuri.
Okay, na changamoto zipi ambazo mnaendelea kukumbana nazo katika shughuli nzima ya kazi? Kwa sababu unajua palipo na mafanikio lazima pawepo na changamoto. Kwa hiyo ni changamoto zipi ambazo wewe kama wewe kiongozi wa saluni hapa, lakini pia wale wengine ambao unashirikiana nao, changamoto zile ambazo mnakumbana nazo mpaka inafika mahala fulani na unataka kukata tamaa hivi, hizo changamoto ni zipi?
Changamoto ni kama zile vile za kuwateja hawaji kwa wingi, kama vile mteja anakuja na hela ndogo, ndio changamoto waga tunaweza kukutana nazo hapa hivi.
Mimi naona kuna mtu unamsuka hapa. Huu mtindo unaitwaje?
Huu mtindo unaitwa ni bambucha. Bambacha.
Yeah.
Kwa hiyo bei zake za kusuka hii mitindo zikoje bei zake?
Bei ya kusuka mtindo wa bambucha tunasuka kwa shilingi 5,000, lakini tunasuka mtindo huu hapa. Ndio staili tunaosuka, kisha sasa kwa juu tuna krochi.
Okay, nafikiri hii saluni sio moja tu hapa kambini. Vipi, una neno gani la kuambia wale wengine ambao ni wana saluni tofauti na hii ya kwako?
Kitu ambacho mimi nitakachowaambia kama vile wanasaluni wenzangu, wawe kwanza na bidii ya kazi, waipende kazi zao ambao wanazofanya kazi za mikono. Na kingine kikubwa zaidi, wao wanapenda wateja sana. Yaani wao wanabembeleza wateja kama vile kisimi waga nabembeleza wateja wangu.
Kazi hapa sasa hivi ina miaka mingapi toka umeianza?
Sasa hivi hapa nina mwaka mmoja na nusu tokea nianze.
Na ulivyoanza mpaka sasa vipi, ulifanya kuanza tu kazi na ukawaajiri watu ama ulichukua muda kiasi?
Nilichukua muda kiasi kidogo
Kama siku ngapi?
kama vile miezi 5 hivi jua kuajiri watu.
Vipi malipo kwa wale ambao unaendelea kushirikiana nao yakoje?
Malipo ambao waga nawalipa ni mapatano, waga nawalipa baada ya wiki moja. Zile ambazo atakazoingiza kwenye wiki moja, kama vile akiingiza kama vile 50,000, 70, 80, waga nampa kiasi kikubwa zaidi kuliko ni vile gisi waga natumika.
Ili kubembeleza kazi.
Ndio, naembeleza kazi. Napenda sana wateja wangu.
Okay, hivi mfano mtu akaja akakwambia, dada Titi, mimi nataka niwe mmoja kati ya washiriki wako au wafanyakazi wako, wewe unaweza kumwambia nini?
Cha kwanza mimi waga sikatai. Akifika nachukuaga mtu pale pale nampa. Namwambia pima kwanza kusuka. Atachukua, nampa kichanuo, nampa rasta ninazo. Anaanza kwanza kusuka. Nikiona usukaji wake ni mzuri basi nampa kazi. Kama usukaji wake sio mzuri, waga simpi kazi.
Sasa akisema kwa vile yeye anahitaji kazi lakini hayupo mfanisi sana katika kufanya kazi, ndo tuseme ni mwanza mwaka, lakini kazi anaamua kufanya kazi, mtu naye vipi unaweza kumchukuliaje?
Yaani hao watu waga tunawachukua tunawafundisha. Yaani anakuwa kama vile ni mwanafunzi kwa hapa hivi. Yaani kila mtindo wote ambao waga mimi naanza kusuka mahali hapa waga namfundisha. Yaani namuonesha wanakata hivi, na ni wengi tu. Ni wengi waga wanafika hapa, na baadhi yao wengine tupo nao hapa hivi ambao mimi bado nawafundisha fundisha. Ndio.
Kuna vitu nimeona hapa, hizi vitu hizi hapa, nafikiri ni aina nyingine ya mitindo ambayo mnaifanya nyinyi kama nyinyi.
Ndio.
Vipi hapa bei yake inakuwaje?
Bei hapo ni shilingi 25,000 bei ya kuchukua.
Vipi mtu akitaka kuchukua na hapa, kuchukua lakini pia anataka asuke hapa hapa, mnafanyaje?
Yaani hapo tunampunguzia kwanza mteja wetu kidogo. Akichukua kwenye 25 kushuka shilingi 6,000, hapo tunamfanyia shilingi 5,000 kwa kusuka. Jumla inakuwa shilingi 30,000 tu.
Safi sana. Nafikiri kuna kitu kimoja umekisema kwamba umeajiri watu. Vipi mfano akija mtu baada ya kuona namna gani unavyosuka mitindo yako hapa katika saluni yako hapa ya kike, akija mtu akasema kwamba no, nataka nifike sehemu nimwajiri dada fulani ambaye nilimuona kwenye BIENVETV, ili swala la wewe kuajiriwa unalizungumzaje?
Kwanza mimi mwenyewe tu waga nataka tu kuajiri watu sana. Na nikapenda yeyote yule ambaye atakayejitolea kwa ajili ya kuniajiri au kwa ajili ya kunipatia support, namkaribisha sana. Karibu na nipo masaa yote yale. Akihitaji tu namba zangu nitampa za simu kwa ajili ya kuweza kuniajiri mahali popote pale atakapopatikana.
Hivi namba za simu ni zipi?
075 81 20 631.
Asante mtazamaji wa BIENVETV na wewe ambaye unaendelea kufuatilia mambo mbalimbali kutoka ndani ya BIENVETV. Ukitaka mawasiliano na kumpata dada yetu katika masuala ya usukaji wa nywele na utengenezaji mzuri kabisa wa nywele zako, bana, unakaribishwa katika eneo hili hapa, lakini pia ukitaka kumcheki zaidi mtafute kupitia namba hizo za simu ambazo ametoka kuzitaja. Asante. Nashukuru sana kwa kuwa nasi tangia mwanzo mpaka hitimisho katika mazungumzo yetu na sisi wetu wa nguvu, faida mwenzetu katika masuala mazima Ya saluni katika kupendezesha vichwa vya dada zetu, lakini ukizingatia pia tupo katika msimu wa Christmas. Kwa kuna wale ambao wanaandaa saizi vichwa vyao kwa ajili ya sherehe mbalimbali za Christmas, lakini pia kuna wengine ambao wanajiandaa kupokea katika sherehe za mwaka mpya 2022. Nyuma kamera alikuwepo Kabaisa, mimi ni Gustavo Mek, lakini kwa mara ya mwisho kabisa tutamwomba dada yetu ajitambulishe tena kwa majina yake and then tutakuja kukuaga.
Kwa jina naitwa Titi Beauty Salon. Wateja wangu karibuni sana na nawapenda sana.
Kuna kitu kimoja ambacho tumekisahau. Hivi unatokea sehemu gani?
Mimi naishi pale Stand Bar. Yaani pale ndio mimi natokea.
Mtazamaji, mpaka hapa hatuna la ziada. Tukutakia kila la heri, endelea kufuatilia mambo yetu kutoka Bienvetv. Asante.